Naam bwana, kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya USM Alger ambao unatarajiwa kupigwa Jumapili hii majira saa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maandalizi kwa pande zote mbili yanaendelea kwa wenyeji Dar es Salaam Young Africans pamoja na hao wageni wao USM Alger ambao wametua usiku wa kuamkia leo katika jiji hili la Dar es Salaam kukabiliana na hao wenyeji wao Dar es Salaam Young Africans. Sasa taarifa mbaya na ya kusikitisha zaidi ni kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans kumkosa kiungo wao muhimu zaidi katika msimu huu katika michuano hiyo na michuano ya ndani, na si mwingine ni Khalid Aucho ambaye ana kadi mbili za njano. Na sasa taratibu zipo ni kwamba mchezaji akipata kadi mbili za njano katika michezo miwili mfululizo basi atapumzika katika mechi moja hatacheza, lakini katika michuano hii imekuwa ni tofauti zaidi, kwani wenyewe CAF wana taratibu zao. Taratibu zinasema mchezaji akipata kadi mbili za njano anapumzika mechi moja, lakini katika michezo 10 mfululizo akipata kadi sita basi huyu atakosa michezo miwili. Ndio hicho kilichomkuta mchezaji huyo wa Yanga Khalid Aucho. Sasa katika michezo 10 ambayo Dar es Salaam Young Africans wamecheza mpaka sasa katika kombe hili la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka ile ya nusu finali, Khalid Aucho amepata jumla kadi sita. Kwa hiyo kwa taratibu na kanuni za CAF katika michuano hiyo ni kwamba atakosa game mbili na sio game moja kama ambavyo watu wengi walizania, na hii imedhihirisha mara baada ya afisa habari wa klabu ya Yanga na si mwingine ni Ali Kamwe amethibitisha kuwa kiungo wa Yanga Khalid Aucho atazikosa mechi zote mbili za fainali ya kombe Confederation Cup dhidi ya USM Alger kutokana na kupata jumla kadi sita za njano katika michuano hii. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ambazo CAF wameziweka wao kama waandaaji wa mashindano hayo. Kwa hiyo rasmi sasa kiungo huyu wa Dar es Salaam Young Africans Khalid Aucho atakosa fainali zote mbili hizo kati ya hapo nyumbani na ile kule ya away. Kwa hiyo tuone nini ambacho kitatokea, tuone gap lake kama watafanikiwa kuliziba, kwa sababu jamaa amekuwa na kiwango kizuri sana katika michuano hii, akitulia pale katikati unaona kabisa timu ya Yanga inatulia, kunakuwa hakuna ile pressure, lakini kukosekana kwake naamini kama kocha Nabi atatafuta mbadala wake ili kuweza kufidia namna gani ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanaweza wakaibuka na ushindi katika mechi hiyo na kufanikiwa kuleta kombe hilo nyumbani, kwa sababu ni kombe la kwanza sana katika michuano hiyo ya kimataifa, ndio itakuwa ni historia tamu sana kuhusiana na kitendo hicho. Dondosha comment chini ya video hii, dondosha maoni yako kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kwa kiungo huyo Yanga Khalid Aucho kukosa michezo yote miwili ya kombe la Confederation Cup katika hatua finali dhidi ya USM Alger. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @oneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @oneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.